Aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter leo amehojiwa na maafisa wa idara ya upelelezi kuhusiana na kile kilichotajwa kuwa kuhusika na uagizaji wa bunduki kutoka DRC Congo na kuwapa waandamanaji humu nchini. Haya yakijiri huku viongozi wa Azimio la Umoja walioandamana naye wakikashifu utekaji nyara ambao unaendelezwa humu nchini.
Ni kama amekosa walikuwa wanafuata, si ndio?
Saa chache baada ya kukamatwa na kuachiliwa kwa njia tatanishi hapa jijini Nairobi Jumatatu, aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter alifika katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu kuandikisha taarifa kuhusu madai ya kuagiza bunduki kutoka Jamhuri ya Kongo zilizotumika kuvuruga usalama wakati wa maandamano.
And then the questions that I was asked, one of it is my relationship with the former president, Uhuru Kenyatta, and my relationship with the current deputy president. And then issues to do with arms from Congo. I think it is a movie.
Hata hivyo, mbunge huyo aliachiliwa bila dhamana yoyote. Aliwasuta maafisa waliomkamata akisema hawakujitambulisha.
They were on a private car with a private number plate, wearing on civilian with masks. So you could not discriminate, or I mean, you cannot differentiate between the criminals and the DCI officers. How about in future where criminals will take advantage? Because the DCI officers can go with private cars, with private number plates.
Viongozi wa Azimio walioandamana naye pia wakikashifu serikali kwa kile wanachosema ni kuendeleza utawala wa kiimla kupitia kwa kuwateka nyara Wakenya wanaopinga serikali.
As we speak, is it really a democracy? It's a real dictatorship, and we still insist that the young Kenyans who are demonstrating out there must be allowed to exercise their constitutional duty.
He had lied about the number of people who were killed. He said there were only 6. Yesterday on national television, he acknowledged the number was triple the number he had told the country before. And when he says there are 19, then you need to triple that number.
Despite the promises that were made by Ruto during the campaign, he is still maintaining police hit squads, people who are not even known to the police. And they are the ones conducting these abductions. At least for Alfred Keter, there were people there to film it.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.